Kijana wangu muda mrefu namfahamu sana, si kama namfahamu kwa kule kuletwa Korogwe, namfahamu miaka mingi, na hata alipokuwa wilaya ya Kisarawe na wazee wa Kisarawe wapo hapa, nilishafika mara kadhaa mpaka ofisini kwake, kwa namjua vizuri. Nilifurahi sana pale ilipokuwa maamuzi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, alipofanya maamuzi ya kibingwa kumleta DC Jokate hapa. Alinifurahisha sana kwamba ametuletea, kama wanavyosema wale watu wa chama, ametuletea jembe. Mimi nina hakika Mwenyezi Mungu akikupendelea kheri huwa anakuletea watu wazuri katika eneo lako ili waweze kushirikiana na wakazi wa eneo hili la wilaya ya Korogwe na mkoa wa Tanga kwa ujumla kwa ajili ya kuleta maendeleo. Niwahakikishie ndugu zangu wa Korogwe na mkoa wa Tanga kwamba Mheshimiwa DC huyu inatakiwa tumlinde, inatakiwa tumlinde. Kama mnavyomuona bado ni mwana mdogo, anatakiwa kulindwa. Akili yake nzuri inachemka na ana mambo mazuri mengi, tukimtumia vizuri basi tutafaidika sana. Yule nyoka sumu yake haiwi ni sumu mpaka iwe imekutana na maji ya mvua, ndio ile sumu inakuwa kali, na akimgonga mtu au mnyama basi anadhurika. Lakini kilichosababisha ile sumu kuwa ni kali ni ile mvua. Sasa neema ikiingia mahala pazuri inakuwa ni nzuri, na neema ikiingia mahala pabaya inaweza ikastawisha ule ubaya. Sasa sisi tumepata neema ambayo imeingia mahala pazuri, nayo ni kumpata kijana wetu, binti yetu DC Mwegelo. Tutapata faida kubwa sana. Tumtumie vizuri, tushirikiane naye, tumpe nguvu kama nilivyosema, tumlinde, tumuongoze, tumshauri, tumnasihi. Nyinyi wenyewe mtamwona jinsi alivyokuwa na uwezo mkubwa wakati alipokuwa hapa katika hadhira hii. Alipokuwa hapa anazungumza, kwa mtu mwenye uwezo wa kuelewa mambo utajua kwamba huyu ni mtu ana uwezo mkubwa sana. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu mashehe niliokuwa nao pale, watu wa taifa wako wengi pale, tuna uzoefu mkubwa juu ya mtu akisimama tu tunajua kwamba hapa hakuna jambo. Huyu kasimama tu, lakini hapa hakuna jambo. Lakini akisimama mtu mwingine tunasema hapa kuna jambo. Sasa aliposimama tu kijana wetu huyu tukasema pale pale chini kwamba hapa tukae sawa sawa, kuna jambo hapa. Kwa hiyo wasia wangu kwa wanakorogwe, Wanatanga, tumepata kitu kizuri, tukitumie vizuri. Tumepata kitu chema, tujitambue kwamba tumepata kitu kizuri, tukitumie. Alama ya kwamba ni kitu kizuri. Wale jamaa wa Kisarawe wale wametoka Kisarawe mbali kweli kweli, lakini wamekuja mpaka hapa kwa ajili ya iftari, sio bila kufuturu. Wana miogo wale, kama wale jamaa mwenye kanzu ya blue, na haiwezekani kwa miogo. Lakini kaja hapa kwa sababu ya ule wema unaomjua Mheshimiwa DC, na kwa ule uzuri na uchapakazi wake, wakaona hapana, haiwezekani, lazima tukamuunge mkono katika iftari hii ya jioni hii. Ile ni alama inatufundisha kwamba jamani, sisi tumeishi naye, tumekuwa naye, tunajua uzuri wake, na sasa.
Sasa mmepata bahati nyinyi, basi tumieni bahati ile vizuri. Anasema msemaji mmoja, labda ipendeze sema Kiarabu kidogo, anasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu ni'am. Unapokuwa umepata neema inatakiwa uichunge chunge ile neema, inatakiwa uichunge chunge, uilinde, kwa sababu ubaya na tabia za ovyo zinaondosha neema. Tunaelewana vizuri eh? Sasa tusimuone ni bwana mdogo, tumuone kwamba tumepata neema kubwa ambayo itatusababisha sisi tupate mabadiliko. Mimi nina slogan